Aise, mambo vipi? Naweza kusogea?
Sasa.
Ehe. Hebu jitambulishe kwanza, wewe ni nani na hapa huko unafanya nini kwenye hii Bonanza?
Mimi ni Eric Alex Shengelela.
Naam.
Ya, na hapa Bonanza mimi ni mdau. Ya, niko upande wa Tanzania na tuseme yani mimi na present watu wote kwa sababu sisi wote tumekutana pamoja na kwa sababu tunakutana moja kwa mwaka, nimefurahi ndio nipo hapa.
Sasa labda kwa kifupi tu unatokea nchi gani?
Mimi natokea Tanzania.
Kwa hiyo umetoka Tanzania umekuja kwa ajili ya hii event.
No. Natokea Tanzania, ni Mtanzania, lakini mimi naishi hapa.
Ah, okay, ndio hiyo nitaka nijue kwamba kwa hiyo unaishi hapa.
Ya, mimi naishi hapa. Ya, hapa ndo makazi yangu, ila niko kidogo nje hapa, lakini ni
Ila ni mwenyeji. Sasa kama wenyeji mnaonaje hivi kupata wageni kutoka nchi mbalimbali na nini? Na je, unaona je wageni wamekuja wamebehave?
sana nafurahi sana. Unajua kwa jamii zetu sisi wa Tanzania au kwa Waafrika hususan wa East Africa, hivi vitu tulichelewa kuvifanya. Hususan ukiangalia wenzetu walivyoanza muda mrefu sana, kama wa Morocco, ukiangalia wa Algeria, wa Senegali, au wenzetu walianza muda, sisi tulichelewa kwa kweli. Lakini nafurahi sasa hivi sisi tulivyoanza kuvifanya hivi vitu vishaanza kukua na watu washa kuvielewa. Hii ni fursa, kwa sababu kama pangalia tunakutana wa Tanzania, tunakutana Warundi, tunakutana wa Somali, tunakutana wa Kenya, East Africa kwa ujumla. Tunabadilishana mawazo, tunabadilishana kila kitu ambacho kilipo. Tunachukua fursa ambazo ziko hapa, tunabadilishana na wenzetu wa nyumbani. Hii ni kitu ambacho japokuwa kinatokea kwa mwaka mara moja, lakini ni kitu kizuri sana. Hata tungetokea kwa mwaka mara mbili, hata mara tatu, basi ingekuwa vizuri zaidi sana. Sasa angalia hapa. Tuna bodi ya mikopo, tuna NBC pale. Umeona? Hao wote wamekuja kuwekeza kuwatafuta Tanzania ambao tupo huku. Lakini mwisho wa siku tunafanyaje? Tunajenga Tanzania moja. Yaani ni kitu kimoja ambacho yani tulichelewa kukifanya kwa kweli.
Na unadhani kuna umuhimu wa pamoja ukiacha ile tu kufanya mara moja, mara mbili, mara tatu kama unavyosema, kuna umuhimu wa kuifanya hii ambayo tunaifanya kuwa kubwa zaidi?
Vibaya mno. Yaani tukifanya hii ikiwa international zaidi, hapa tumeifanya sawa ni international, lakini bado naona hajafika zile level kama wenzetu wanavyofanya. Tukifikia ile level ambayo wenzetu wanafanya, na hisi itakuwa italeta tija zaidi kwa uwekezaji. Mfano kama leo angalia, hatutaki kuzungumza vitu ambavyo vipo, wewe mwenyewe unaona mshahidi, kuna bidhaa za nyumbani hapa. Lakini tukifanya ikiwa international, mpaka wenzetu watashangaa, hichi ni nini? Watatuuliza hichi ni nini? Tutaanza kupresent Tanzania zaidi, itaonekana zaidi. Kama ili bonanza inaitwa Serengeti. Imagine inaitwa Serengeti Bonanza. Sasa kesho na kesho kutwa likawa zaidi ya hapa. Ina maana Tanzania tunaitangaza kimataifa.
Sasa unawaambia vipi watu wa diaspora ambao wako nyumbani, wako wapi, wako kazini, wanatuangalia hapa live sasa hivi, na labda inawezekana alikuwa tu mtu amejisikia vibaya akasema asije, unawashauri vipi umuhimu wa kujilazimisha kuja na umuhimu wa kuwepo kwenye matukio kama haya?
Siwezi kusema kujilazimisha. Tukisema kujilazimisha ina maana ni mtu ambaye nafsi yake haitaki. Lakini hii mimi naweza kusema yeye mwenyewe aangalie dhamira ya moyo wake, yeye ni nani, alitokea wapi. Kama yeye dhamira yake anaipenda Tanzania au anaipenda Afrika au East Africa, yani hawezi kujilazimisha kuja hapa. Hebu imagine, angalia huu umati uliotokea hapa, alafu mtu aje ajilazimishe kuja hapa, kwa kweli huyo atakuwa haipendi, hana dhamira na Tanzania. Lakini kama mtu anataka kujenga Tanzania kesho, Tanzania ambayo iliyo bora zaidi, kushiriki sehemu kama hizi ni nzuri, kwa sababu hapa tunakutana na watu tofauti, tunapata mawazo tofauti, tuna share idea tofauti. Je, Tanzania ilikuwa leo, Tanzania ambayo tunaiona miaka ijayo 10, 15 itakuwaje? Kwa sababu sisi tunajenga daraja, au watakao kuja wakifuata mifano mizuri kutoka kwetu sisi, ina maana watakuwa hawatapata ugumu zaidi. Lakini sisi kama tukisema tujifungie vyumbani, tujinani, hatutafika mbali kwa kweli, na itakuwa haina maana kuwa diaspora.
Aise, naomba nikushukuru sana kwa muda wako na nishukuru sana kwa jinsi mlivyoandaa. Tunafurahi kusikia kwamba na mwakani mtafanya pia. Najua kwamba lazima mtakuwa mna mipango mingi ya kufanya kuhakikisha mwakani na kuwa bomba zaidi, poa zaidi. Japokuwa mwaka huu imekuwa bomba zaidi, poa zaidi, lakini unajua kila hatua dua wanasema, si ndio? Yeah. Shukrani mzee.
Asante sana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu awabariki sana, mje tena. Lakini naamini kwa hii mliona mwaka huu, mwakani itakuwa zaidi ya hapa na tutafika zile target ambazo tumejiwekea. Basi Mwenyezi Mungu atuongoze tufike huko, tutangaze Tanzania ili tujue Hata nyumbani wakiona wanaona kweli walikuwepo kule hawajakosea kuwepo. Tutangaze Tanzania yetu, tuwe wamoja. Huo ndio ujumbe ambao mimi naweza kusema.
Asante sana.
Okay, asante.
Asante.
Shukrani sana.
Okay, asante.
Okay.
Chap chap sasa unajua? Unakumbuka mwaka jana tulipokuja eh?
Ndio.
Tuliona Sweden walivyokiputa.
Ndio.
Sasa hivi wewe unategemea nini? Unategemea kutakuwa na tofauti yoyote?
Ongea. Mimi bwana, kiukweli kwa uwezo wetu sisi hapa tunavyojijua Serengeti FC tuna uwezo. Katika kitu ambacho kwenye kichwa changu hapa mimi ni Sweden tu.
Kwa hiyo unataka kulipiza?
Yaani mimi naomba kabisa tena, yani tunakwenda nao tena hawa mabwana finali.
Sasa mimi nimefanya tathmini kidogo na nimechagua timu, najua japokuwa najua nyinyi ni ndugu zangu na kweli najisikia vibaya sijawachagua kwa sababu mmetuhost vizuri, lakini nimekuwa kidogo bias kidogo kwa sababu imebidi nichague Ufaransa kwa sababu mdogo wangu anatokea kule.
Okay.
Lakini pia nimeona wanakiputa vizuri sana. Sasa wewe unafikiri kuna nyie kabisa najua ni yani najua kwa sababu kwanza ni nyie kwanza mko uwanja wa nyumbani unajua.
Sisi umetuweka wapi?
Kwa hiyo nyie tayari mna advantage yani umeona. Sasa hapa mimi nikawa naangalia kati ya hizi timu mbili ipi ambayo kidogo itawapa wakati mgumu. Sweden najua kweli wamefanya vizuri mwaka jana na nini na nini, lakini mimi na wasiwasi watoa hapa wakati mgumu zaidi ni Ufaransa. Wewe unasemaje?
Mimi wasiwasi na Ufaransa sina kabisa. Na kwa sababu mpaka sasa hivi tunaona game inavyokwenda ya Sweden, tayari washachukua goli 2, tayari kabisa tunaona kama tayari washachukua pointi. Sasa mimi Ufaransa sijaona bado, kama ndugu yako anacheza pale, sijaona mtu mimi wa kunishughulisha Ufaransa.
Mjomba, wewe unafikiria, wewe unaonaje?
Kwa sisi bwana, kwa Ufaransa tujaona bado mtu wa kutushughulisha.
Like,
Hichi kikombe kinarudi hapa Antwerp.
I say hiyo poa sana, lakini naomba mniahidi kitu kimoja kwamba hii kitu ikitokea ikafanyika Denmark au Sweden, nataka tena mje muonyeshe hii enthusiasm kwa sababu sasa Denmark ndio tutachukua ubingwa kwa mara ya kwanza.
Lazima tutakuwepo, lakini kwa safari hii kikombe kitabaki hapa Belgium Antwerp, lazima kibaki.
Sasa unawaambia vipi watu ambao hawaja subscribe kwenye Mambo Vipi? Kwa sababu kama nilivyosema, humu tumetengeneza content za mambo tofauti tofauti ya diaspora, issues zinazowagusa diaspora. Watu ambao hawaja subscribe na wako diaspora unawaambia nini?
Mimi nachowashauri wa subscribe, kuna mambo mengi ya kujifunza katika michezo na mambo mengine ya kuhusu maisha ya ughaibuni, yani mambo ni mengi, kwa hiyo kuna mafunzo mengi. Kwa hiyo mimi nashauri watoe support kwenye kusubscribe ili wapate zaidi na zaidi mambo mengi zaidi mazuri kutoka kwa ndugu zetu.
I say asanteni sana wazee.
Haina noma kaka, one love basi.
Asante. Hiyo ni umepiga cha pilau eh?
Saluti zende kwa wanangu pale Tanga, barabara 20, Madina, Ebo Ebo pale, umeona bwana eh? Kwa ndugu zangu wote wakina Dagarino, Ebo Ebo, saluti sana nangu, life goes on yeah.
Oi, oi, oi. Oi, oi, peace, peace. Tanga nadhani mmesikia hiyo barabara ya 20, peace, peace. Haina noma, haina. Shukrani boss. Habari dada.
Nzuri.
Mjitambulishe, unaitwa nani na nafasi yako katika hii bonanza ya leo.
Kwa majina naitwa Zakia Kondo, ni katibu mkuu wa Kilimanjaro FF kutoka Sweden.
Kilimanjaro, mbona nasikia mnajifanya mna uhakika sana wa kushinda hii mashindano, ni kwa sababu gani?
Kwa sababu sisi ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo unapokuwa bingwa mtetezi unakuwa una nguvu zaidi, kwa sababu timu nyingine zote ina maana zinakuja zimekukamia. Kwa hiyo ili sasa na wewe uwe vizuri lazima ujiandae. Kwa hiyo mimi timu yangu imejiandaa vizuri sana.
Sasa naona mchezo uliopita hapa sasa hivi mmetoka kushinda. Baada ya hapo mnaenda kucheza na nani?
Sijajua ratiba kwa sababu kuna muingiliano kidogo wa ratiba kwao, wanakuwa wanatangazia pale. Sijajua sasa hivi tutacheza na nani.
Lakini kwa mfano mkikutana na kuna Leeds nimeona wamejiandaa vizuri na nimefanya mahojiano na mmoja hapa amesema yani wana uhakika wanachukua. Lakini nimegundua kila ninayefanya mahojiano naye ana uhakika wa kuchukua. Ila sasa nyie kwa sababu ni mabingwa watetezi, timu gani ya sasa mko yani mnatetemeka mnahisi kwamba inaweza ikawapokonya Serengeti au timu gani?
Kiujumla unajua timu zingine hatujaziona, lakini tukirudisha mwaka uliopita Leeds wako vizuri. Leeds wako vizuri. Hii tuliotoka kucheza nao wako vizuri. Alafu Serengeti pia wako vizuri. Kwa hiyo timu, mimi na imani mwaka huu timu nyingi zimejiandaa, lakini usiongee kabla hujamaliza.
Unaelewa? Kwa hiyo uwanja ndio unatoa majibu. Kwa hiyo hata hao wanaosema kwamba wamejiandaa kushinda, lakini uwanjani, sio kwenye maneno au sio kwenye maiki.
Sasa nyie majirani zetu najua na sisi tunajiona ni kama na sisi, yani ushindi wenu ni kama ushindi wetu, maanake tunaelewa lugha moja na vitu kama hivyo, tunaelewana tukiongea. Sasa nitaka nikuulize, unawezaje kuambia uongozi ili uweze kuushawishi kwamba angalau mabingwa tuweze kuhosti labda michezo inayokuja au ile inayofuata?
Kwanza mimi nina hoja kidogo. Naomba watu wa Denmark mwakani waje, kwa sababu mwakani tunapeleka proposal yetu ya kutaka kuchukua mashindano haya ya Sweden. Kwa hiyo itapendeza zaidi majirani zetu ya Finland, kwa sababu Finland kuna Bongo FC. Finland waje, tunaomba na Denmark waje pia. Kwa hiyo mwakani sisi tunapendekeza yaje Sweden, na inshallah na imani mwakani atakuja Sweden.
Mimi ni kuahidi kama mtu wa kutoka Denmark nitaenda kupeleka haya malalamiko kwa sababu sasa hivi ni mwaka wa pili mfululizo na kweli ni jambo la aibu, kila tukifika hapa tunaulizwa timu yenu iko wapi na timu haionekani, lakini ni mambo ambayo yanaweza yakarekebishika. Kwa hiyo tuombe Mungu tu kwamba kitachotokea baadaye kiwe swadakta. Sasa cha mwisho kabisa, nini ungependa kama kingeweza kurekebishwa au kuboreshwa kwenye haya mashindano? Ni nini unadhani kingefanyika kwa upande wako?
Mimi kwa kwanza niseme watu wa Belgium wamejiandaa vizuri. Mashindano ya Belgium nayaona kama yamechangamka zaidi kuliko mwaka uliopita Holland. Nafikiri kwa sababu ilikuwa wameshazoea kwamba mfululizo wana hosti, lakini watu wa Belgium naona wamejiandaa na mpaka dakika hii hakuna baya ambao la kuweza kuwaambia watu wa Belgium. Na wapa maua yao. Mashindano yameanza vizuri na yako vizuri, timu nyingi, timu nzuri, lakini mdhamini kidogo mwakani aangalie maumbo ya wachezaji wetu, kwa sababu jezi nyingi zimekuwa ndogo kwa wachezaji. Kwa hiyo wanakosa, wanashindwa kuonyesha vipaji vyao kwa sababu ya jezi. Kwa hiyo tunamuomba ndugu zetu wa Asasi mwakani wajaribu kutuwekea jezi kubwa kwamba wachezaji wawe free kucheza, lakini kwa sasa hivi hawako free. Kwa upande mwingine kila kitu kinaenda vizuri, tunashukuru Mungu.
Kama mdhamini anasikiliza, mimi nitashauri tu kwanza kila jezi ziwe pea mbili. Maanake kukiwa na size, kwa mfano kama kuna jezi ziko size fulani zimechukuliwa jezi 10 size tofauti tofauti, basi kuwe na jezi zingine 10 size ya juu kwa kila moja ya jezi. Au unaonaje hilo wazo?
Hilo wazo ni zuri.
Unajua watu wa mahesabu sisi.
Na pia kamati ya Serengeti ningejaribu kuwaomba, sijui wana mipango yao gani sijui, lakini nafikiri sababu timu zinatoa ada ya ushiriki, wangejitahidi kwamba kuzisaidia timu kupata, kwa mfano labda breakfast timu zijitegemee, lakini lunch timu zingepata sehemu moja. Kwa hiyo inakuwa vizuri zaidi, wachezaji wana enjoy kuliko wanakuwa wanazunguka zunguka wengine kutafuta chakula na nini. Chakula kikiwa sehemu moja inapendeza zaidi. Kwa hiyo kwa miaka mingine wajaribu kujiandaa, kwa sababu kuna michango inatolewa, basi wawe na catering ambayo itatoa chakula kwa timu shiriki, hata kama watu 18 kwa timu sio mbaya.
Mimi naomba niseme asante sana. Aisee, kwanza hii ni moja kati ya interview ambazo ni bora ambazo nimefanya leo, na ndio maana mimi mara nyingi nasemaga bana, yani katika kila kitu jaribu kutanguliza wanawake mbele, kwa sababu ukitanguliza wanawake mbele inatokeaga tu vitu vingi vinaenda vinakuwa sawa. Asante sana, na baadaye mkishinda nitakuita Chap tufanye interview, mkishindwa nitakuita pia Chap nikuseme, kwa sababu sasa mtakuwa mmetuangusha Nordics nzima, umeona?
Ndio. Tushinde.
Basi haina shida. Asante sana.
Asante sana, asante sana na wewe.
Asante sana. I say, nilipotea kidogo lakini sasa hivi nimerudi tena. Wafanyakazi wangu wanalalamika wana njaa, lakini kwa sababu hii podcast ni bado ni changa, inabidi waendelee kujitolea. Nimewaambia kwamba lunch watajilipia, umeona? Kwa hiyo inabidi wakati huu mgumu tule kwa pamoja ili tutavyoanza kula matunda pia tule kwa pamoja. Niko na vijana wawili, unaona bana, wanasema kwamba wao ni wazuri mambo ya IT na kweli kazi wanaofanya ni nzuri. Kijana wa kwanza ni huyu hapa huyu. Kijana wa kwanza ni huyu hapa, nadhani nimemuinterview muda fulani mmemuona. Oya wewe, watu wakuone basi. Umeona eh? Alafu kijana wa pili ni huyu hapa. Sasa umeona wamekaa ki IT. Ni watu fulani ambao yani unaona kabisa mambo ni problem solvers. Sasa naona huyu kidogo kijana kapata soda. Ni soda hiyo ama?
Soda.
Ni soda eh? Sawa sawa. Ni soda, naomba muelewe hiyo. Asante. Bado tuko live na tutaendelea kuwa live hadi muda utavofika kwamba tuone tunafunga kwa leo, lakini kama kawaida nilivyosema ni leo alafu na kesho tena kama kawaida live live live. Utapata kila kitu na interviews za kutosha. Au sio bana? Asante sana. Nasubiri tu watu wawili watatu hivi wakishamaliza sasa hivi kucheza nije niulize maswali kuhusu game za leo. Mjomba vipi? Bana, samahani mara moja. Naweza nikakuuliza maswali mawili matatu?
Yeah, kwa
Poa, mimi naitwa Tovuti bana, hii ni podcast yangu inaitwa Mambo Vipi. Tuko live sasa hivi kwenye YouTube, tunajaribu kuuliza uliza watu maswali wanaonaje hii issue ya leo. Wewe niambie kwanza unaitwa nani na umetokea wapi na kwa nini uko kwenye hii event?
mimi naitwa Francis Drogba, jina asili ni Francis Bernard Mustafa, natokea Tanzania. Yeah, always waga nakujaga kila summer nakujaga Netherlands. Mimi natokea Netherlands, sawa. Ila asili yangu ni Tanzania. Netherlands nimeoa, sawa. Haya mashindano yalikuwa yanafanyika kule. Mwaka juzi nilikuja, nilikuwa pamoja na Haji Manara, tulikutana at the Blaza. Mwaka jana nilikuja ila tulipishana, mimi nimerudi, haya mashindano yakaendelea. Mwaka huu nikasema lazima ni target ya mashindano. Nimeambiwa yanafanyika huku Belgium. Sasa mimi Belgium na washikaji zangu. Ila hata mwaka juzi nilivyokuja, nilikuja sababu washikaji zangu. Mwaka jana pia nikaja hapa kwa sababu washikaji zangu. Mwaka huu nimekuja kwa sababu washikaji zangu pia, kwa sababu ya mashindano, kwa sababu uaga nafanyaga Netherlands. Nafikiri ya Belgium ni mara ya kwanza. Yeah, washikaji zangu ni Musa na Suma wa Yem. Nimekuja hapa ila yako poa, yanakutanisha East Africa, Tanzania. Yako poa, nafurahi, na enjoy kwa hapa.
Sasa vizuri, na kwa sababu Belgium na Holland ni pua na mdomo, umeona? Kwa hiyo mko hapa na ni rahisi kutengeneza urafiki na nini, na sisi japokuwa tunatoka mbali tayari tuna marafiki Holland. Mimi nilikuwepo pale mwaka jana pia, na sasa hivi niko hapa, na unajua kila siku unatanua network. Sasa unaonaje tukawa challenge kidogo mwakani watu wakaamua kuipeleka Stockholm?
Sawa. Stockholm mimi mara mwisho nafikiri ilikuwa 2016 nilikuwa kwenye mashindano ya Stockholm ni Denmark.
Stockholm ni Sweden.
No, Sweden, mashindano ya nani yalikuwa ya Gota Cup. Nimefanya yale mashindano mimi. Nimefanya Gota Cup Stockholm Sweden, nimefanya Norway Cup ya Norway, nimefanya Dana Cup ya nani ya nachanganya ila ya Denmark ya nimefanya yale mashindano ya.
Denmark, yeah.
Ya, nitafurahi yakienda huko nitafurahi. 2016 mimi nimeshindana yale mashindano ya mpira.
Yeah. Kwa 2016 mwenyewe nilikuwa pale iliyofanyika Denmark nilikuwepo.
Nitafurahi.
Actually mwenyekiti wetu yuko pale hivi. Jana ujuzi aliposti picha ya moja ya yale mashindano, ilikuwa poa sana.
Ya mimi 2016 nilihudhuria yale mashindano.
Yeah. Unajua ile picha ilinikumbusha nini? Kwa sababu kipindi kile sisi Denmark tulikuwa competitive sana. Sijui kama unakumbuka. Ni zamani. Tulikuwa competitive sana, lakini sasa hivi tuna mbwela. Kwa hiyo natamani kuchukua nafasi hii kuwashawishi watu wa Denmark pia kwamba tushiriki haya mashindano, unajua tuwe nani. Wewe unawaambiaje watu wa Denmark ambao kidogo wanaonekana kama wana mbwela katika hili?
Watu wa Denmark, yo, tufanye kila kitu. Haya mashindano yanakusanya watu wote, sawa? Yanakusanya upendo, kila kitu. Yaani msipoe wanangu, msipoe, yani tukusanye hivyo vitu wanangu. Yani kuna kila namna kukutana. Unajua hivi vitu nikikutana mimi muona mimi natokea Tanzania, sawa? Ila nimekutana na mimi nafurahi, unajua. Hapo mimi nafurahi zaidi ya nyinyi mnaoishi huku. Kwa hiyo ina maana tukikutana wote kwa ujumla tunafurahi zaidi. Denmark, come on man.
Yeah.
Msi let down. My sister, Olida, come on man. Wherever you are. Come on man.
Awili umesikia hiyo eh?
Yo, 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 yo. Come.
Basi mzee, asante sana na shukrani kwa nani. Na pia hongera bana kwa kuja na inaonyesha ni moyo gani uko na upendo na Watanzania wenzako kushiriki na kutoka mbali toka Tanzania kushiriki.
Yeah.
Jioni njema mzee. Si upo hadi kesho?
Mimi mpaka kesho kutwa.
Mpaka kesho kutwa.
Yeah.
Basi tunaweza tukajadili kesho kuhusu mabingwa na nini na nini na issue kama hizo.
Inshallah.
Inshallah heri. Au sio bana? Poa poa, asante. Mambo vipi to the world kama kawaida, mdogo mdogo, yani tutaelewana tu. Mambo vipi mzee?
Poa poa kaka.
Hebu mwambie kwanza unaitwa nani na unafanya nini hapa sasa hivi? Kwa sababu naona uko tayari na vijana wawili hapo nyuma. Hebu eleze.
Bwana, mimi naitwa Hatibu Mkojani. Tunatokea Ostende.
Na hapa umekuja yani umekuja unawakilisha timu gani na umetoka wapi?
Natokea Ostende. Naitwa Hatibu Mkojani na nimekuja na timu ya Zanzibar Star. Ni kama kiongozi Andiko na vijana wangu hapa, tumeanza mechi ya kwanza tumefungwa goli 3-0, lakini mechi inayofuata tuna imani tutashinda.
Una imani hiyo pia?
Pia.
Sasa ukiangalia katika ile mechi ya kwanza labda, kwa sababu kawaida unajua unapocheza mechi kuna vitu unaona labda hivi vitu ningeviweka sawa vingeweza kubadilisha matokeo. Hivyo vitu mmeviona na mna uhakika kwamba mchezo unaofuata vinaweza vikabadilika?
Ya, tumeviona vitu vilivyokuwa pengine visababisha tukapoteza. Kuna mapungufu fulani, lakini sasa hivi tutarekebisha.
Ni timu gani mnacheza nayo baada? Kwanza mmecheza na timu gani kabla na sasa hivi baada hii mnacheza na timu gani?
Tumeanza kucheza na timu Leeds United ya England na timu inayofuata ni Tanganyika. Burundi. Ya, sasa hivi tunacheza na Burundi.
Burundi ase, Burundi wako vizuri.
Hata na sisi pia.
Basi vizuri, na maana mimi na uhakika kwamba kama mkiweza kuwashinda Burundi, uwezekano wa kushinda mechi inayofuata ni mkubwa. Niwatakie kila la heri, lakini unaweza kujitambulisha pia ni nani na umecheza namba ngapi kwenye?
Mimi Jamal Juma, nacheza namba 7, Zanzibar Star.
Okay, sawa sawa. Zanzibar Star, mwaka jana mlishiriki kwenye mashindano?
No, hatujawahi kushiriki, hii mara yetu ya kwanza.
Kwa hiyo unaonaje hii kitu cha kujaribu mara ya kwanza, unadhani kwamba mtajaribu tena na tena na tena?
Of course tutajaribu tena na tena mpaka tutakuwa pamoja, tutaanza kushinda kushinda kwa wingi.
Asante sana. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Waambie unaitwa nani na unatoka wapi?
Mimi naitwa Sefu Mbaru, natokea Ostende, naiwakilisha Zanzibar Star.
Okay. Sasa Zanzibar Star wewe ni una wa train au una ni organizer au una yani position yako kwenye Zanzibar Star na vijana wa Zanzibar Star ni ipi?
Sisi ni viongozi wa Zanzibar Star.
Okay. Yeah. Kwa hiyo kila kitu yani management nzima ya timu kwa hadi ufundi.
Ndo sisi. Ndio, ndo.
Okay. Kwa hiyo kama katika ufundi unadhani kutokana na labda matokeo ambayo kidogo yamevunja moyo, unadhani ni kitu gani hasa inabidi kibadilike ili muweze kushinda mchezo unaofuata?
Inabidi kwanza wachezaji wajuane vizuri na wasipoteze mipira kwa kama walivyokuwa wakipoteza mechi ya kwanza. Kwa hiyo tunategemea sasa hivi tumerekebisha yote hayo. Kwa hiyo nadhani tutashinda tu. Wachezaji wetu ni wazuri, tunaamini.
Asante, mimi napenda hiyo enthusiasm, naona ile kuna kwa sababu ile drive ndo siku zote katika mchezo ambao ni wa kushindana. Yaani ukiwa na ile kujiamini na kuamini kwamba kuna mazuri yatatokea, mara nyingi yanatokea. Asante sana, sio? Asante sana. Mambo vipi mzee?
Mambo poa. Mambo vipi broadcast?
Kama kawaida. Sasa mwanangu, kwanza jitambulishe, alafu uambie watu unatokea wapi.
Ndio kaka. Kwa majina ya kitambulisho naitwa Kipwasa Ali, lakini watu wengi wanajua kama K Lee. Natokea Dar es Salaam, Tanzania, lakini kwa sasa basement yangu iko nchini Belgium. Yeah.
Alright. Sasa nyie ndo mna host sasa hivi.
Yes.
Na watu labda wanatakiwa wajue ni kwamba nilipofika nikakuona tu kuna kitu kimoja ulishika kika ni intrigue. Ilikuwa ni kitu gani hicho?
Kama unavyojua, maybe unaweza kuwa hujui, lakini naweza nikakwambia kwamba by professional ni IT guy, kwa hiyo na pia nimebase sana kwenye graphic, especially kwenye video na picha. Yeah.
Kwa hiyo nikiwaambia watu kwamba wewe kwa asilimia kubwa video na picha leo ni wewe una cover ya hii event, inakuwa sijakosea, si ndio?
Exactly, hujakosea.
Sasa niambie kwa mfano tubaki hapo hapo kwenye section yako. Unadhani ni nini inabidi kifanyike ili tuweze kupresent, kwa sababu sisi ni watu wa diaspora, inatakiwa hivi vitu viwe vizuri visually, tujaribu kujua kuwa na picha nzuri na video nzuri. Unadhani kitu gani inatakiwa tufanye ili ku improve hii kitu?
Well, wanasema kwamba kupata results nzuri sio kwa ajili ya equipment ambazo unazotumia, lakini dunia ya leo inabidi tu invest kwenye hizi equipment. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu zina uwezo wa kurahisisha muda wa kuedit. Kama utakuwa una kamera nzuri yenye uwezo wa kutosha. My brother.
Yo, bro.
Yeah.
Hey, you can have it, you can have it.
So
You can have it. The host.
Mother is Danish. I need to taste this.
Do it, do it, do it, do it, do it, do it. Okay, yeah. Mjomba ametaka kuonja mchuzi wa Denmark. Okay. Yeah, kwa hiyo ulikuwa unasema?
Watu hao wanagonga sana mitungi. Anyway, nilichokuwa nataka kusema, kama tunahitaji kupata quality nzuri za hivi vitu, kwanza inabidi tu invest. Unajua mtu anaweza akafikiria, mimi nina simu yangu kali naweza nikashoot video. Yes, unaweza kushoot video na simu yako kali. Umeinvest kwenye kompyuta yenye powerful, umeinvest kwenye skills zako wewe mwenyewe. Una uwezo wa kuedit au una uwezo wa kushoot tu kwa kuwa kila mtu anashoot. Mtu ambaye ameinvest, nikisema ameinvest ina maana ametumia muda wake whether kifedha ama kimda kuweza kusomea hiki kitu, kwa sababu huwezi ukaamka asubuhi ukasema mimi najua kuedit. Ni kitu ambacho kinahitaji time. Kwa hiyo mimi nachoshauri zaidi watu waweze kuinvest whether time, money. Lazima uwe na equipment nzuri, lazima uwe na skills pia. Ndio tunaweza tukafika pale. Unaweza ukawa na AI, lakini unaenda kufanya nini kwenye AI kama basic hujui? Sasa unataka ukafungue engine wakati hata kushine engine ya gari wakati hata kupolish body huwezi.
Yeah.
Ni vitu viwili tofauti.
Hata hujui hata grease unaweka wapi.
Unaweka wapi? Unataka ukafungue engine.
Kweli.
Yeah, hicho ndo ambacho na
Kwa hiyo swali la mwisho tu.
yeah.
Unadhani je, kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba bonanza linalofuata tuna vifaa bora zaidi, tuna cover vizuri zaidi ili watu kama nyumbani Tanzania wapi wapi waweze kupata vitu mubashara ambavyo vina quality?
Kabisa. Tunahitaji kuinvest, yani kama nilivyosema mwanzo, tuongeze nguvu kwenye kuedit, tuongeze nguvu kwa kutumia hizi technology. Kivipi? Sasa hivi YouTube inakufundisha kila kitu. Yani inategemea unataka kuwa nani. Kama unataka usome kitu ili uweze kulipwa, nenda shule. Lakini kama unataka skills alafu baadaye ndio ikuokoe kwenye vitu vingine, tumia YouTube. YouTube, there is a lot of platform. Nimejifunza Afrika nilikuwa napenda IT, nikasoma mambo ya network. Lakini ni vitu hivi ambavyo nafanya sasa hivi, sikufichi, nimejifunza online.
Yeah.
Yani kuna
Kweli kabisa, mimi sasa hivi video ya recently ambayo naenda kuupload nimejifunza tu kupitia YouTube, nimefanya editing na vitu kama hivyo.
yeah.
Kwa hiyo ni vitu vinawezekana. Aisa, naomba niseme asante sana na nashukuru kwa maoni yako. Najua mimi na wewe tutashirikiana kwenye hivi vitu. Aisa, asante sana. Hii ni Mambo Vipi Podcast kama kawaida.
Karibu sana Mambo Vipi Podcast, na nafikiri soon tutakutana nchini kwako. Yes, kwangu.
Yeah.
Basi soon nitakuja kwako.
Asante bosi wangu, haina noma. Asante sana. Asante sana. Yes. Kama kawaida Mambo Vipi Podcast, watu wana pop up, watu wanafanya interviews, watu wana maoni wanataka wayatoe. Umeona hapa niko na kijana mmoja misuli kibao, anaonekana yuko vizuri huyu, atakuwa ndo ametoka kuiongoza timu sasa hapa. Ngoja tuje tufanye interview kidogo. Aise, mambo vipi?
Fresh.
Yeah, mambo vipi?
Alhamdulillah, fresh.
Sasa mkianza kujitambulisha tu majina, labda nianze na wewe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Upepo kwa jina la utani. Jina langu la ukweli naitwa Hayali.
Upepo?
Yeah.
Unatoka mbio au?
Wewe tu popote.
Ah, okay. Mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Hafidh Khatib.
Okay. Sasa timu gani mnachezea hapa sasa hivi?
Sisi tunachezea Zanzibar Star.
Zanzibar Star.
Zanzibar Star. Sasa nikiwaona urefu mko karibu sawa, build ule mwili mko sawa, mnacheza namba moja ni yani wewe unamsabu huyu na wewe unakusabu wewe au mna namba tofauti?
Mimi nacheza namba 2 nyuma.
Ah, okay.
Mimi nacheza 9 striker.
Okay. Sasa mnaonaje lakini kwa mlivyoona mchezo wa leo, challenge ambayo najua ni mara ya kwanza Zanzibar Star mnashiriki, ni kitu gani sasa ambavyo mmejifunza kutokana na hii jinsi competition ilivyo na jinsi watu ambavyo wanapigania kushinda?
Kwanza ni sehemu nzuri, watu wote wa Tanzania tunakutana, furaha kwa kila mtu. Alafu si timu yetu hivi hivi tunakutana, washikaji, marafiki, tunaongea, tunafurahi. Na pia timu yetu tupo vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa sawa. Na wewe ulikuwa unasemaje katika hilo?
Ni mechi ni ngumu lakini wachezaji wazuri na tunajitahidi. Na wanacheza konta sana pale. Ndio hivyo tu hivyo, tutahidi tu kucheze mabeki. Tutahidi.
Sasa niwaambie kitu kimoja ambacho kidogo leo nime interview watu wote ambao nimewazidi urefu pamoja na huyu bwana hapa.
Sawa, eh? Toka naanza kuinterview watu wote nimewazidi urefu. Sasa kidogo mnapokuja na kuwa uncomfortable kidogo, umeelewa? Kwa sababu kama unajua nyewe, najua nyewe ni washindani, mnapenda kushindana na nini, lakini na mimi napenda kushindana pia, unajua, kwa anapokuja mtu anavonishinda kidogo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mnaonaje mkazingatia swala la kutokuwa warefu kuliko kaka zenu?
Hiyo tabidi hapo unamkosea Mwenyezi Mungu hapo. Muumbaji akoselewi bwana.
Kama kawaida kwa kweli. Ila sikia, mimi nawatakieni kila la heri game zinazofuata. Sasa hizi timu zinazocheza sasa hivi zionyesheni, kwa sababu hizi ni timu ambazo zimezoea kushiriki, wanajiona wenyewe wababe sana. Sasa mnachotakiwa nyewe kesho au baadaye na game gani, hakikisheni mnawaonyesha kwamba bana mambo yanaweza kubadilika, au sio bana?
Kama inawezekana hii kamera kuiweka vizuri hapa. Wataka ushuhudie mchezo unapocheza.
Mnaingia sasa hivi unatoka. Basi nitajitahidi kuzoom vizuri na nini na nini. Lakini sasa umesikia? Umesikia? Hii hapa hii, ngoja nikupatie hii kitu hii. Umeona? Nikupatie hii kitu hii. Hii hapa hii kitu hii, achana na hiyo habari. Hii kitu hii hapa wape watu wa scan ili waweze kupata, kwa sababu hii interview itakuwepo vizuri kabisa baadaye katika nani, ili waweze kupata. Kwa hiyo wakiscan, wakisubscribe watapata maudhui. Na ni Mambo Vipi Podcast, tunazungumzia mambo haya ya ughaibuni, haya mambo ya challenge za kila siku. Au sio bana?
Tutaonesha jinsi urojo unapoliwa leo.
Ndio hivyo hivyo, kweli kweli.
Asante sana, asante sana. Poa poa. Ase mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Poa. Na nakumbuka kuna kitu uliniahidi.
Nimekuahidi na tumetimiza.
Naomba unielezeni kitu gani uliniahidi?
Nilikuahidi mara hii tukiingia tunarudi na ushindi.
Sasa mchezo umeendaje?
Umeenda vizuri, tumempiga 3-1.
Aisee, hiyo safi. Sasa baada ya hapo inakuwaje, yani hatua inayofuata?
Tunasubiria kesho.
Mshajua kwamba kesho mnacheza na nani?
Tunacheza na Serengeti, na Antwerp na Serengeti hapa.
Okay, na mmejiandaa vizuri lakini.
Tujiandaa vizuri. Tayari timu yetu iko confirmed sasa.
Aisee, safi sana.
Kwenda mbele tu tena.
Mimi nilikuahidi kwamba baada ya ushindi tutaongea, hata kama mngekuwa mmefungwa tungeongea. Kwa acha niseme hivi kwamba hongereni sana. Unadhani kwamba vile vitu ambavyo mmejifunza kutokana na makosa ya mechi ya kwanza ndio vilivyochangia nyie kushinda?
Ya vile vilivyotokea kwanza, makosa madogo madogo tulijaribu kuyarekebisha na ndio yaliyotusababisha tuweze kushinda.
Kikubwa ni nini unadhani ambacho mmebadilisha ambacho kimeweza kusababisha ushindi?
Kikubwa tulijaribu kuwabadilisha wachezaji, huyu akacheze hapa na huyu akacheze huku, na zaidi tulioboresha ni kuzuia katikati. Hapo ndio tulipoweza kufanikiwa.
Acha mimi niwape hongera sana, unajua kila hatua ni dua wanasema, au sio? Na kwa sababu michezo ilianza, mchezo wa kwanza ulianza vibaya, kwa hiyo hatua kama hii ni hatua kubwa sana. Hongereni sana.
Asante sana, asante.
Hongereni sana.
Hamna tatizo.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.
Bwana, ndugu zetu wa Tanzania mliopo maeneo mbalimbali ambao mnatuangalia hivi sasa, tukiwa tuko hapa Belgium tukiendelea na hii Sports Bonanza, ni mashindano ambayo yanaleta mkusanyiko wa Watanzania waliopo nchi za Ulaya kutoka sehemu mbalimbali. Kama mimi nimetoka Denmark, alafu kuna hawa ambao wametoka, kuna watu wametoka Ubelgiji hapa hapa, kuna watu wametoka Ufaransa, kuna watu wametoka Germany, kuna watu wametoka Italy. Hizi ni nchi ambazo zinakaribiana, ziko karibu karibu. Hivyo Watanzania ni rahisi kutoka nchi moja kuja nchi nyingine. Na kitu kingine, hauhitaji hata visa wala hamna mtu anayekucheki passport ukiwa una cross hizi border kutoka nchi moja kwenda nyingine. Ni kama unasafiri tu kwenda kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, ambao ni kitu ambacho cha kujifunza kwamba haya mabara mengine yamerahisisha huu umoja ambao hizi baria nyingi zimekuwa zikisumbua nchi zetu. Umeona? Kwa hiyo mimi kwa kweli nina mambo mengi ambayo nimejifunza huku na ningependa tuyaweze kuya implement mambo kama haya nyumbani. Umeona? Ili tuweze kupata maendeleo zaidi. Kwa hiyo kama tunavyoona leo timu mbalimbali zikiwa zinachuana, umeona? Kuna hali ya furaha. Unajua kuna michezo, kwenye michezo ni fursa nzuri sana ya kujumuika pamoja na pia kubadilishana contact, kujuana, huyu anafanya nini, huyu anafanya nini, umeona? Pia Zaidi ya tunajuana hadi kifamilia, tunafarijiana katika mambo mbalimbali. Kuna baadhi ya Watanzania ambao wanapata misiba huku, umeona, wanapata shida na ndugu zao. Kwa hiyo katika majumuiko kama haya kuna mengi ambayo yanaongelewa na wengi wanapata kupata msaada na faraja ambayo hawaipati kwa ndugu zao ambao wako mbali. Ingawa siku hizi tuna simu za WhatsApp na nini, tunafanya video call, lakini bado kukutana na ndugu yako mmetoka nchi moja ni jambo la faraja sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama Dice the Life Coach hapa unavyoniona, nipo kwa ajili ya kujifunza. Napenda sana kujifunza na kufundisha wengine kile ambacho nimejifunza mimi. Niko katika process ya kuandika vitabu vyangu ambavyo vitatoka pale vitakapokuwa tayari, ambavyo moja ya kitabu kinaitwa The Power of an African Mindset. Akili zetu sisi kama Waafrika zina nguvu sana, zina mambo mengi ambayo tunaweza tukafanya, lakini kipaji chochote bila mazoezi hakuna sehemu utafika. Unaweza ukajiita kwamba wewe mchezaji mpira mzuri sana, lakini kama hufiki uwanjani kufanya mazoezi na huna discipline, ina maana huwezi kufika popote. Umeona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimejifunza na napenda kufundisha wengine kwamba tuwe na discipline, tufanyie kazi vipaji vyetu ili viweze kutuzalia matunda. Na hiko ndo kitu ambacho ningependa kuwaacha nacho leo, ndugu zangu wa Tanzania ambao mnaniangalia sehemu mbalimbali, na pia jirani zetu wa Kenya, wa Uganda na wote wanaoelewa lugha ya Kiswahili, basi tuendelee kujifunza na tupende kujifunza ili tuweze kuletea maendeleo jamii zetu. Sasa nikizungumzia zaidi kuhusu Bonanza, leo ni tuko katika siku ya pili, ambapo katika siku hii kuna timu ambazo zinaendelea kuchuana, tukiweza kupata washindi kati ya mataifa mbalimbali. Yaani huku tuna Watanzania ambao wanaishi Italy, kuna Watanzania ambao wanaishi Denmark, kuna Watanzania wanaishi Ubelgiji, Ufaransa na kokote. Hawa wote wana timu, wameunda timu zao na zina majina mbalimbali. Tupo pamoja na our sponsors wetu ambao ni NBC Bank. Watu ambao wanaishi huku wanapata nafasi ya kufungua akaunti ya kuweza kutumia ndugu zao pesa nyumbani kusaidia mambo mbalimbali kwenye misiba, kwenye furaha kama harusi na mambo mbalimbali ambao watu wangeweza kuchangia kwa namna moja au nyingine. Hivyo basi nipende kusema kwamba mkutano huu ni fursa kubwa sana kwa Watanzania wanaoishi katika nchi hizi za ughaibuni upande huu wa Ulaya. Ona. Kwa hiyo licha ya hivyo, kuna watu ambao wamepata nafasi kama ya kuuza vyakula, kuna wengine wanauza bidhaa mbalimbali katika tamasha kama hili, sababu hili ni tamasha kama vile tamasha jingine lolote. Kwa hivyo basi nipende kusema kwamba tuendelee kutazamia kuona mengi katika matamasha ambayo yatakuwa yanafanyika kila mwaka, na sisi timu ya Mambo Vipi Podcast tutakuwepo hapa kila mwaka tukikurushia live matangazo kutoka pande mbalimbali ambapo bonanza hilo litakuwa linafanyika, kama litafanyika Ubelgiji hapa hapa, kama litafanyika Uholanzi na mataifa yoyote ambayo itakuwa imechaguliwa kuhost tamasha hilo, basi tutakuwa tunayafanya na kukurushia wewe matangazo haya ili uweze kuyapata live moja kwa moja bila chenga. Kwa hiyo watu wangu, pia ningependa kusema kwamba nitoe shout outs mimi kama Dice the Life Coach, yani kocha wa maisha. Sio kwamba nimeyapatia maisha sana, hapana, lakini katika zile nyanja ambazo nimefanikiwa, basi napenda kuwafundisha wengine, kuwaongoza njia nao waweze kufanikiwa. Umeona? Kwa mfano mimi naweza nikatoa nikasema mimi sijafanikiwa kupata mke mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nikipata life coach ambaye yuko vizuri kwenye mahusiano, kuniambia mambo gani natakiwa niyajue ili niweze kupata mwenza wa maisha, basi jamani nipigie, nitafute kwenye WhatsApp. Page yangu ya Instagram ni Dice the Life Coach, huwezi kuikosa. Page ya Facebook ni Dice the Life Coach Robert Minje, iko verified, na account ya Instagram nayo iko verified. Pia napatikana katika account ya TikTok Ambao ni Dice the Life Coach vile vile. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta katika platform hizo zote, na pia website yangu ni www.dicethelifecoach.com. Nitafute, nipe ushauri namna ya kupata mwenza mwema, na pia endelea kufuatilia kwa kina hii podcast ya Mambo Vipi. Podcast ya Mambo Vipi ambayo inahostiwa na rafiki yangu Tovuti. Ni moja ya podcast ambazo zinatufungua wengi wetu akili, zinatupa upeo waweza kufikiria mambo katika level nyingine kabisa. Kuna mambo ambayo hatujawahi kuyafikiria kama vile maisha ya ughaibuni yakoje, maisha ya kazi yakoje, Je, changamoto gani wanazipitia wananchi wanaoishi ughaibuni, wananchi wa Tanzania labda seme, au wazawa wa Tanzania ambao wanaishi ughaibuni pale wanapoamua kufanya project mbalimbali nyumbani, je, kuwekeza wanapitia changamoto mbalimbali gani? Kama je, wanapigwa hela au kuna changamoto gani? Je, unapooa mzungu au mtu wa nyumbani kuna changamoto gani unaweza kuzipitia? Umeona? Je, ukiachwa au ukiachika? Kuna podcast moja ambayo nilipenda sana, episode moja alizungumzia mambo ya kuachwa, umeona? Ambao kwamba ni kitu ambacho nilijifunza mambo mengi kwamba ukiachwa sio vita. Umeona? Sio kila mtu ambayo ni umetokea kuwa mpenzi wako basi kwamba ni ndio mnatakiwa muwe wa mke na mume. Labda kwamba umeandikiwa kwa mtu mwingine, lakini pia yule ana kitu cha kukufundisha. Kwa hiyo endelea kujifunza, usichukie watu. Jifunze kutoka kwa kila mtu, na ndio kitu ambacho napenda kufanya mimi Dice the Life Coach. Kwa hiyo tuendelee kuenjoy Bonanza, tuendelee kupata watu mbalimbali, tutaendelea kuwahoji watu mbalimbali ambao nyie mtapata kusikiliza maono yao na mawazo yao juu ya Bonanza hii. Basi stay tuned. Hii ni Mambo Vipi Podcast na mimi hapa ni Dice the Life Coach, naendelea kukupa nondo na kinachoendelea hapa Ubelgiji.